Welcome again to my channel. Najua ni siku nyingi sana hatujaonana, niliwamisi pia. Siku ya leo nawaletea video ambayo inaongea kuhusu dalili za mimba ya mtoto wa kike. Kwa hiyo kama wewe ni mjamzito na unatamani sana kujua unaweza kuwa umebeba mtoto gani, kaa na mimi ujifunze dalili hizi mwanzo hadi mwisho. Na bila kusahau, kabla tujaendelea na video, nikumbushe ku like na kusubscribe kwenye channel yangu. Pia upite kujionea video nyingine nyingi zinazohusiana na dalili za ujauzito, masuala ya uzazi, afya ya mwanamke na kunyonyesha. Na kama una swali jamani, naangalia comments mara chache ninapopata muda, siku hizi niko busy sana. Kwa hiyo nitaweka namba ya simu hapo chini kwenye screen, utani text WhatsApp. Kama nitakuwa niko online muda huo, nitakureply ama nitakupa muda ambao nitakwambia unipigie simu wewe na mimi tukiwa free tuongee kwa undani zaidi. Lakini unapokuwa kama ni mjamzito una dalili ya hatari yoyote, usisubiri jibu la comment ya mtu yoyote yule. Wahi kufika hospitali. Na kama hujui dalili za hatari, make sure umeangalia kwenye channel yangu, kuna video ya dalili za hatari, ujiokoe wewe, maisha yako na ya mtoto. Twende sasa kwenye dalili za ujauzito wa mimba ya mtoto wa kike. Kitu cha kwanza ni morning sickness. Tunajua morning sickness ni ile hali ya kujisikia hovyo. Mwanamke anakuwa anajisikia kichefuchefu au anatapika sana au kichefuchefu kikali, anashindwa hata kula sometimes. Kwa watoto wa kike hii imeonekana kwamba ni common. Wanawake wengi wenye mimba za mtoto wa kike huwa wanapata kichefuchefu sana au hii morning sickness inakuwa kwa ukubwa zaidi. Either itachukua muda mrefu, tuna expect unakuwaga miezi 3 ya mwanzo, inaweza ikaenda hadi miezi 4, miezi 5, au hata kama ni kwa miezi 3 ya mwanzo tu, inaweza ikatokea huyu mwanamke hadi hali yake ya maisha, diet vinabadilika kwa ajili ya ukubwa wa morning sickness. Kitu kingine ni cravings. Cravings tunajua ni zile hamu za vitu. Mwanamke akiwa mjamzito most of the time kila mtu anakuwa na kitu chake anapendelea kula. Lakini imeonekana kwenye research zinazofanyika kwamba wanawake wenye watoto wa kike au waliobeba mimba za mtoto wa kike wanaongoza kupenda vitu vitamu vitamu. Is ice cream, pipi pipi, biskuti, chocolates, wanaongoza wao kupenda sana. Kitu kingine ambacho wanaonekana wanacho sana ni kiungulia. Dalili za mtoto wa kike, wanawake wengi waliokuwa na mimba watoto wa kike wameonekana wakiwa wanasumbuliwa na kiungulia zaidi ama kwa muda mrefu zaidi. Na kitu kingine ambacho kwao kinaumiza na kutesa zaidi katika hali hii ni kukosa usingizi. Wanaonekana kwamba usiku wamekuwa wakisumbuliwa sana na kupata usingizi unaoeleweka. Kwa mtu anaweza kalala kaingia kitandani saa 4, saa 6 kufika usingizi umekata. Anakipata tena usingizi saa 6 hadi saa 9, saa 11 mtu yuko macho kwa muda mrefu, kitu ambacho kinafanya wazidi kuchoka. Lakini kitu kizuri ambacho kinaweza kutokea ni kwamba wanawake hao wenye mimba za watoto wa kike inatokea wanakuwaga wako active sana. Kwa hiyo pia unapokuwa active sana mchana, unafanya shughuli zako na nini na nini, usiku unaweza kusaidia hata kama unapata tatizo la kukosa usingizi, lakini ule uchovu unaweza ukaongeza ongeza kidogo masaa ya usingizi. Kwa hiyo kama unajisikia uko fresh, nikushauri tu fanya kazi zako. Ni vizuri kwa afya yako na ni vizuri pia kwa maandalizi ya kujifungua. Dalili nyingine ambayo hakuna mwanamke anapenda ni kutokwa na chunusi ama kuwa na ngozi mbaya sana. Hii inatokanaje? Watu wengi wa zamani huwaga wanasema wakikuona una chunusi wanakuambia, ah, mtoto amechukua uzuri wako. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto wa kike. Obvious. Kama wewe mama unavyopenda urembo na mtoto wa kike anapenda urembo. Kwa hiyo huwa inaaminika kwamba mtoto wa kike huwa anachukua uzuri, anachukua vile vitu vyote ambavyo wewe ambaye umeshazaliwa kwa duniani mwanamke ungeenjoy au ungefurahi kuwa navyo. Kwa hiyo inaaminika wanawake wengi wenye kubeba mimba za mtoto wa kike huwa wanaharibika sana ngozi kwa kutoka chunusi ama kupata ule weusi. Unashangaa mtu sura imekuwa nyeusi, shingo limekuwa jeusi, anakuwa anaharibika. Na kitu kingine ambacho pia kinaweza kutokea kama dalili ya mimba ya mtoto wa kike ni mwanamke kuwa na nywele mbaya. Nywele zinaisha, zinaanza kuwa kavu sana, zinakatika katika, unakuwa hueleweki. Imagine unavyoonekana, nywele zinakatika, umekuwa mweusi, lazima unakuwa unajisikia vibaya kwa kweli. Lakini watu wahenga wanasema kwamba ni mtoto anachukua uzuri, kwa hiyo sio mbaya. Dalili nyingine inaweza kuwa ni ule mstari ambao unatokea unakuwa mweusi tumboni baada ya mtu kuwa mjamzito. Imeonekana watu wengi ule mstari ukianzia chini ya kitovu kushuka chini, wale watu wanakuwaga wamebeba mimba ya mtoto wa kike. Kwa hiyo unaweza kujiangalia kama tumbo ni kubwa, obvious huwezi kujiona. Kwa hiyo unaweza kutumia kioo kuangalia. Na inasemekana pia umbo la tumbo la mtoto wa kike inakuwaga imeshuka kidogo chini na imekuwa tumbo la mviringo. Kwa hiyo rafiki yangu, naomba ujiangalie.
Tangu dalili zote nilizoanza kuzisema, wewe unajiona wapi? Kama hauko kwenye hizi dalili za mtoto wa kike, unaweza kucheki video yangu nyingine ambayo inaonyesha dalili za mtoto wa kiume na pia nyingine inaonyesha dalili za mimba ya mapacha. Unaweza kwenda pale, tukutane pale. Na shida yoyote jamani, nimesema ni check direct WhatsApp ama nipigie simu. Namba zangu zitaonekana hapo chini kwenye description box, pia na kwenye comment. So see you next time.